Juma imetangaza kuwa itashirikiana na Umoja wa Afrika dhidi ya kupambana na kundi la wanamgambo la Al-Shabab linalofanya uasi Somalia, ambapo inatarajiwa kupeleka walinda amani baadaye mwezi huu. Mogadishu hapo awali ilionyesha kwamba vikosi vya Ethiopia havitashiriki kutokana na uhusiano mbaya uliokuwepo baina ya nchi hizo mbili baada ya serikali ya Addis Ababa kutia saini makubaliano ya ulinzi wa baharini na eneo lililojitenga la Somaliland. Lakini baada ya miezi kadhaa, nchi hizo mbili mwezi uliopita zilikubaliana kumaliza mvutano kufuatia upatanishi wa Uturuki. Waziri wa ulinzi wa Ethiopia Aisha Mohamed aliongoza ujumbe wa ngazi ya juu katika ziara nchini Somalia jana Alhamisi na kukutana na Rais Hassan Sheikh Mohamud na kutoa ujumbe kutoka kwa Waziri Mkuu Abiy Ahmed. Rais wa Ghana anayeondoka madarakani Nana Akufo-Addo Ijumaa ametangaza kuwa watu wote wenye pasipoti za Afrika kuanzia mwaka huu wataingia nchini humo bila ya viza, hatua inayoashiria kuelekea mwingiliano wa kiuchumi barani Afrika. Alitangaza hayo katika hotuba yake ya mwisho kwa taifa wakati akijiandaa kuachia ngazi Januari 6 baada ya mihula miwili madarakani. Ni fahari kwangu kuidhinisha usafiri bila viza kuingia Ghana kwa Waafrika wote wenye hati za kusafiria kuanzia mwaka huu, Akufo-Addo alisema katika hotuba yake kwenye bunge. Haya yote ni mambo muhimu katika utekelezaji wa ajenda ya Umoja wa Afrika ya mwaka 2063 ambayo inalenga kuwa na Afrika yenye ushirikiano na iliyoungana ifikapo mwaka 2063, aliongeza, akimaanisha mpango wa maendeleo wa Umoja wa Afrika kwa kipindi cha miaka 50. Ghana imejiunga na Rwanda, Ushelisheli, Gambia na Benin kwa kuwaruhusu wasafiri wa Kiafrika kuingia nchi hizo bila viza. Mawaziri wa mambo ya nje wa Ufaransa na Ujerumani wamefanya ziara yao ya kwanza rasmi nchini Syria baada ya kuanguka kwa utawala wa rais wa zamani Bashar al-Assad, katika kile waziri wa Ujerumani amesema ni ishara ya wazi kwamba mwanzo mpya kati ya Ulaya na Syria unawezekana. Waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean Noel Barrot, ambaye ameanza ziara yake Ijumaa kwa kukutana na viongozi wa kidini mjini Damascus, amesema katika taarifa kwenye mtandao wa X kwamba nchi hizo mbili zinataka kuhimiza utawala wa mpito wa amani na wa haraka kwa manufaa ya Wasiria na utulivu katika kanda hiyo. Yeye na waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock walitarajiwa kukutana na kiongozi mpya wa Siria Ahmed al-Shara. Unaendelea kusikiliza habari za dunia moja kwa moja kutoka studio za Sauti ya Amerika, Washington DC. Jeshi la Israeli limeripoti kwamba limetungua kombora na ndege isiyokuwa na rubani iliyorushwa Ijumaa kutoka Yemen, ukiwa msururu wa mashambulizi ya hivi karibuni kutoka nchini humo kuilenga Israel katika wiki za hivi karibuni. Kombora lililorushwa kutoka Yemen na kuvuka mpaka hadi kwenye ardhi ya Israel limetunguliwa, jeshi limesema katika taarifa iliyochapishwa kwenye mtandao wa Telegram. Idara ya Israel inayotoa huduma za dharura imeripoti kwamba imewatibu watu kadhaa waliojeruhiwa au waliopata kiwewe kutokana na mashambulizi walipokuwa njiani kuelekea kwenye maeneo salama baada ya vingora vya tahadhari kulia kwa sababu ya mashambulizi ya anga kusikika katikati na kusini mwa nchi. Rais wa Marekani Joe Biden Ijumaa alitekeleza ahadi yake ya kuzuia mpango wa Japan wa dola bilioni 14.9 wa kununua kiwanda muhimu cha chuma cha Marekani, akielezea hofu kuwa mpango huo unaweza kuathiri usalama wa taifa. Hatua hiyo iliyotarajiwa muda mrefu inafunga njia muhimu kwa kiwanda hicho kikubwa cha Marekani kupata mtaji, kikisema vinu vyake muhimu havitakuwa na kazi kama watashindwa kupata dola bilioni 3 za uwekezaji zilizoahidiwa kutoka kampuni ya Wajapani. Mpango huo ulikabiliwa na upinzani mkubwa ngazi ya juu ndani ya Marekani tangu ulipotangazwa mwaka mmoja uliopita, huku wote Biden na mrithi wake mtarajiwa Donald Trump wakitoa msimamo wao ili kuwavutia wapiga kura kwenye umoja wa vyama vya wafanyakazi katika jimbo muhimu la Pennsylvania wakati wa uchaguzi, ambako ni makao makuu ya kiwanda hicho cha chuma. Trump na Biden wote walieleza ni vyema kiwanda hicho kiendelee kumilikiwa na Marekani. Mamlaka za Korea Kusini Ijumaa zimesimamisha jaribio la kumkamata rais aliyeondoka aliyeondolewa baada ya kushtakiwa na bunge Yoon Suk Yeol kufuatia hali ya mvutano mkali wa saa 6 kati ya wachunguzi na maafisa wa usalama watiifu kwa rais huyo. Katika taarifa, timu ya pamoja ya uchunguzi iliyojaribu kumkamata Yoon ilisema ilikuwa haiwezekani kabisa kuendelea na utekelezaji wa hati ya kumkamata iliyoidhinishwa na mahakama kwa kuzingatia upinzani na usalama wa wafanyakazi kwenye eneo la tukio. Katika operesheni ya mapema asubuhi, timu ya wachunguzi na maafisa wa upelelezi wakiungwa mkono na polisi wa kutuliza ghasia wapatao 3,000 walifika kwenye makazi ya Yoon katikati mwa mji mkuu Seoul kama sehemu ya uchunguzi kuhusu uasi na matumizi mabaya ya madaraka. Waziri Mkuu wa Thailand Paetongtarn Shinawatra Ijumaa alitangaza mali zenye thamani ya zaidi ya dola milioni 400, chama chake kimesema, ikijumuisha zaidi ya mikoba ya mkononi 200 iliyotengenezwa na wabunifu yenye thamani ya dola milioni 2 na saa 75 za kifahari zenye thamani ya dola milioni 5. Paetongtarn, binti mdogo wa bilionia katika sekta ya mawasiliano ya simu na waziri mkuu wa zamani Thaksin Shinawatra, alichukua wadhifa huo mwezi Septemba kama mwanachama wa nne wa ukoo huo kuiongoza serikali ya Thailand katika kipindi cha miaka 20. Paetongtarn alilazimika kutangaza mali na madeni yake kwa tume ya kitaifa ya kupambana na ufisadi NACC. Alikiri kuwa na mali zenye thamani ya baht bilioni 13.8 sawa na dola milioni 400, waraka uliochapishwa kwenye tovuti za vyombo vya habari ulionyesha. Katika taarifa, timu ya pamoja ya uchunguzi iliyojaribu kumkamata Yoon ilisema ilikuwa haiwezekani kabisa kuendelea na utekelezaji wa hati ya kumkamata iliyoidhinishwa na mahakama kwa kuzingatia upinzani na usalama wa wafanyakazi kwenye eneo la tukio. Katika operesheni ya mapema asubuhi, timu ya wachunguzi na maafisa wa upelelezi wakiungwa mkono na polisi wa kutuliza ghasia wapatao 3,000 walifika kwenye makazi ya Yoon katikati mwa mji mkuu Seoul kama sehemu ya uchunguzi kuhusu uasi na matumizi mabaya ya madaraka. Waziri Mkuu wa Thailand Paetongtarn Shinawatra Ijumaa alitangaza mali zenye thamani ya zaidi ya dola milioni 400, chama chake kimesema, ikijumuisha zaidi ya mikoba ya mkononi 200 iliyotengenezwa na wabunifu yenye thamani ya dola milioni 2 na saa 75 za kifahari zenye thamani ya dola milioni 5. Paetongtarn, binti mdogo wa bilionia katika sekta ya mawasiliano ya simu na waziri mkuu wa zamani Thaksin Shinawatra, alichukua wadhifa huo mwezi Septemba kama mwanachama wa nne wa ukoo huo kuiongoza serikali ya Thailand katika kipindi cha miaka 20. Paetongtarn alilazimika kutangaza mali na madeni yake kwa tume ya kitaifa ya kupambana na ufisadi NACC. Alikiri kuwa na mali zenye thamani ya baht bilioni 13.8 sawa na dola milioni 400, waraka uliochapishwa kwenye tovuti za vyombo vya habari ulionyesha.